Mume wangu,
Anajipa mamlaka kuvalishwa na valishwa mimi
kwanza samahani sana, maana tulisikia wiki
Yeah, bila samahani.
sauti kwake.
ilivyoanza na kwanza mume wangu hatuko sawa, nimekubwa sana, kwa hiyo I'm so sorry mume wangu,
Yeah, of course nikiwa kama mwanaume lazima niume, lazima niume.
pole, ila nimekumiss hasa penzi lako na ile romance yetu, si unajua mume wangu, yeah.
Asante. Yeah, kweli kweli baby. Wow.
Kwa hiyo nataka ni enjoy.
Mm-hmm.
Kitu kingine zaidi,
Yeah,
alo,
Mwajuma nipe.
nipe nikupe.
Ah, habari yako baby?
Safi,
Ni kwema kabisa.
kwema, sijui wewe,
Da, nimekumisi ile mbaya mtu wangu.
nimekumisi pia.
Sasa hapa Kinondoni Biafra, si unapafahamu vizuri?
Napajua vizuri sana, hebu nipe location.
Ya, ya kwa hiyo mimi nakuomba uje sana hapa, mimi nakusubiri maana nimemisi utundu wako.
We, basi sasa hivi nafika chap.
baby.
No, sorry, nai kazini.
Ah, baby.
Je, sasa hivi
Baby.
muda si mrefu nai kazini.
Baby.
Machozi yanitoka mwenzio kila saa, kila saa, sijiwezi, sijiwezi, kisa nakupenda sana, unanitesa sana, waona sina maana, unaniliza sana, kwa nini we?
Mailolo huyo.
Niambie.
Vipi? Sasa mimi nadhani natoka kwanza mara moja naenda hivi. Kuna kamzigo nakapata pale.
Sawa baby, lakini naona umerudi sasa hivi.
Yeah.
Unajua mtaa wetu sasa hivi umechafuka. Kuna huyo Mwajuma Nipe huyo, ole wako nje nikukute unatoka naye.
Mimi siwezi kukuchiti mke wangu navyokupenda Mailolo wangu. Siwezi.
Sema hivyo
Ndakurahie kwa kiha siwezi nu.
ndio nishakwambia hapo, maana nyie hamchelewi, nikiona tu uko njiani tayari.
Sasa nafata kitu gani mimi kule? Eh, nafata nini mimi?
Iko iko anajipata.
Kwa kiwa anasema kila kitu lampa, kila kitu nanipa mama eh?
Ole wako nikukute.
Siwezi. Sasa mimi ndo naona hata mazali nini biashara juice umebadilisha kweli wewe? Au unakunywa we mwenyewe? Hali imekuwa ni tete.
Imebadilisha sana, sasa naona hapo hiyo mpya kabisa.
Sasa mimi ndo nasema hivyo. Unaniagaje sasa? Na unajua kuna kamwago fulani hivi. Kabuzu hata shavuni hapa. Au nipafagie.
Aya, njoo bibi.
Uongo, hujafika.
Hey, jamani,
Haya. Sawa, bye.
bye.
Ndugu yangu bwana Skencha bwana, karibu.
Ah, asante sana ndugu yangu. Mguu bwana unaouona huu mguu wako.
Ndio kaka.
Bwana, jana bwana nimemuona shemeji kwa macho yangu mawili
Umemuona si ndio?
akiwa na mwanaume wanatoka sehemu sio salama.
Yaani umemwona mke wangu akiwa yuko na mwanaume?
Yuko na mwanaume na wameshikana kabisa, wamekumbatiana huko wanatembea wakiwa wanatoka sehemu sio salama.
Ah bana kaka, sikiliza nikwambie. Wewe bwana utakuwa umeona vibaya bwana.
Kwani mimi mkeo simjui?
Unamfahamu lakini umekosea. Mke wangu hana hizo tabia. Mke wangu mimi yupo kazini. Kaniaga nenda kazini, uko sheli saizi.
Mimi unaniamini uniamini?
Hapana, mimi nakuamini lakini kwa hilo kaka umekosea.
Kwa hiyo mimi muongo.
Sijasema ni mwongo.
Sasa
Sijasema ni mwongo, lakini tunabadilishanaga mambo yako unaniambia na mimi mambo yangu nakwambia. Lakini kwa hili kaka, kwa hili hapana, hapana, hapana. Yaani sawa ndio.
unajua wewe mimi ndugu yangu, napoona tatizo lolote katika upande wako sio zuri, lazima
Sio kwa hili kaka, sio kwa hili.
nimemuona wanashikana kabisa, wanapigana mabusu kabisa, kwanza wamesimama na nimemuona kwa macho mawili.
Ya, mke wangu mimi yuko sheli kaka, anapokuambia kaniaga mimi naenda kazini, wewe unaposema kwamba umemuona unakuwa unakosea kaka.
Wewe unaniamini mimi uniamini?
Unakosea. Mimi nakuamini lakini kwa hili kaka hapana.
Kwa hiyo mimi muongo. Kwa hiyo mimi muongo.
Yaani kwa hili kaka mimi naona kabisa yani umekosea kabisa. Ni macho yako labda sijui ndugu yangu labda uko umetoka sehemu gani. Ila kwa mke wangu kusema kwamba umemuona na mwanaume nakataa. Mke wangu hana hizo tabia.
Basi sasa hivi wewe ndugu yangu, kaa fikiria, fanya uchunguzi kwa mkeo. Sawa? Kuanzia sasa hivi ninavyokuambia, fanya uchunguzi kwa mkeo. Mkeo anadanga.
Wala hata nimekuona umenipunguzia ungu wangu kwenda kukanyaga kwako.
Jamani, wewe naye kwa kuzurura.
Sio kwa kuzuula. Hivyo shoga yangu kweli una dalili njema kweli juu yangu wewe. Usijua hata kula na kipofu. Maana nilikupenda hapa mtaani, nikakushika nikakufanya jamii ya BFF. Hii ndo fadhila yake. Mpaka leo naimiliki 2000 yako mie ndani naiangalia kwenye daftari. Naiangalia hela ya Sue iko wapi, imetiki hapa 2000. Ana aibu naona mie mtu mzima. Unanitia haya shoga yangu, sikuyategemea haya mimi. Sikuyategemea kutoka kwako. Umeelewa? Sasa mimi kilichokuwa kunanileta kwako ungu wangu. Unayo, utatoa, utatoa, utanilipa hela sare, utanilipa hela yangu, mzigo wangu, mtoto wa kike mimi, mume wangu anatafuta kwa ajili yangu. Nikakuletea mzigo. Umeelewa? Nilikuja kijijini kwenu nikanacheza paka kwenye manyasi kule, wadudu mpuka mpuka vinanikunguta, vimchicha sijui vidude gani vile vinanichoma mimi. Siku mbili niliumwa mwili wangu. Wewe eti nitakuletea jamani 2000, nakuletea 2000 yako, nataka mzigo wangu. Upo shoga yangu na usiponiletea huu mtaa huu huku kote wananifahamu, wananijua fika nilivyo mimi. Mtu na mtaa wangu hapa mjini. Sasa nitakufungia mtaa. Kile kigoma kitaama kwangu kitakuja kwako. Utazalilika. Na mimi hata sijali. UBFF ufe. Sio, unanielewa? Nataka cha sasampa dada. Sasampa, mtoto wa kike nataka sasampa.
Nimekuelewa shoga yangu jamani. Da, sio kwa vichambo hivyo unavyonipa.
Ndio hii hapa tulipo kitongoji tu.
Basi haipiti, yaani jioni tu jua alizami nakuletea hela yako, kila kitu tunamalizana.
Tumalizane. Mzigo shoga yangu nimejitutumua milioni 3. Samahani. Wewe mtoto wa kike una ubaya gani hapo ulipo? Una kasoro gani uliokuwa nayo wewe? Mtoto umekamilika nyuma na mbele. Ukiangalia mtoto unaangalika kila sehemu. Changamka wewe, mngojee yule mua wako mwana mwenye kushinda na visuali vya vitambaa, utazalilika mjini. Babu iga babu, wakina Mwajuma wadogo, watoto wadogo wanakushinda mtaani. Amka mume wangu, wote sisi tuna mume.
Mimi nampenda mume wangu bwana, siwezi kumsaliti.
Unanielewa? Na yeye anakupenda. Uvaa na suruali zake za vitambaa. Mzigo wangu saa ngapi?
Hata leo jioni.
Jioni. Haya nipishaje mimi nikawatafuta watu wengine baba zao.
Ndakupigia mwamba, ngoja. Mambo. Kuleshi. Mambo vipi?
Poa tu.
Bila shaka bwana, nimerudi kutoka safari. Nimezisikia sifa za hapa za Mwajuma Nipe, na hisi ni wewe kwa muonekano tu mama.
Kabisa, mimi ndo Mwajuma Nipe, nipe nikupe.
Maraika kaniambia, haki ya Mungu, nimekuelewa.
Aha.
Nipe ratiba mama Mwajuma Nipe.
Ratiba iko hivi.
Ehe.
Show time 50,000.
Short time, faster faster ile.
Aha. Kulala
Nakupa mbele na hizi 230,000 na ya kutolea.
siambie.
Hey, tunapenda kokopapo mafuta nitaongezea. Sasa Kwa tunafanyaje? Nipe ratiba zako mama, ili tuweze kujua tunafanyaje. Alafu mimi ni muha, nimetokea kule, niko vizuri kwenye masuala ya hela. Usiseme, usizungumze, usitamke, usilonge, ntugambe. Kizungu sijui tu. Basi lugha zote najua. Kwa hiyo tunafanyaje? Una simu?
Na simu ndio.
Mimi naenda chapu chapu, hela zipo, niko vizuri, niko vizuri. Katika simu yako natumia laini ya Yasi, Airtel, Vodacom au Halotel.
Mimi na
Benki nini hizi zote hizo sijui kuzitamka. Unatumia laini gani?
Halotel.
Halotel. Okay, sawa. Inatoa na namba siri unajua?
Ndio.
Haya, kwenye kutoa hela safi sana. Nitajie namba hiyo ya Halotel.
Namba yangu 06 19 55 31 88.
Wewe mama we, namba yenyewe mnafanana. Na kutumia 110,000 ya kutolea.
Sawa, hamna shida.
Sitaki kwenda kutoa kwa lipa namba, sijui anze kuleta umasikini hapa.
Na itakuwa vizuri maana niko kukuchukulia na
Oh, mimi ni Mnyamwezi, sema yani mimi sipendi kuvaa vile watu wanijue, mimi ni tajiri na hela sana. Hapo vipi?
nimeiona vizuri.
Laki na
10.
usiende kwenye kulipa namba ukajishusha hadhi. Wewe mtoto unaitwa Mwajuma nipe. Yaani kwa tunaondoka au unaondoka utanipigia.
Kabisa. Tunaondoka sasa hivi.
Sasa hivi maunyama ye baba we jomusi ndachicha ndagisakira ye baba we jewe hindukira ndabe nini ni shati mama Juma nipe we.
Naomba tule tunachelewa.
Tunawahi.
Tuondoke.
Nitakuongezea nyingine ila pembeni.
Hodi. Bila shaka ni dadake na Laya.
Ndio mimi nikafanyaje wewe?
Nilikuwa naomba ujaribu kumfikishia Laya ukweli. Mwambie kuwa mimi nampenda na hakuna mwanamke mwingine yote ambaye anampenda zaidi yake.
Asubuhi hii umenikuta uwanjani kwangu unafagia, unapiga hodi, nikajua mtu wa maana au nikajua mtu mwenye mchango wake, jirani mwema anakuja, ashajua jirani kesho kutwa na jambo langu, labda hata na kisenti cha kunipa. Unakuja hapa unanipigia story za mapenzi. Alokuambia mimi na taaluma za mapenzi nani? Alokuambia mimi na chochezi zozote za mapenzi nani? Huyo mume wangu tu kanioa mimi. Tumekutana kutana tukiolela olela, baada ya kuonyesha sasa mimi mtoto wa kike nikaingia. Baba. We baba. Tena tafadhali.
Mwambie Laya mimi nampenda na hakuna mwanamke mwingine yote ambaye anampenda zaidi yake. Alafu pia nimesikia kuwa Laya anamwozesha.
Nilikuwa natafuta anayefanya shughuli yangu inakuwa ngumu nani, kumbe nimejua ndo wewe.
Nachompenda hapana.
Wanga mnaokuja kuniharibia shughuli ndo wewe. Unatumwa eh. Muone sura lake jamani.
Mwambie mimi nampenda.
Mama.
Huyo mwanaume ambaye anamuoa sio sahihi.
Sura yako. Wewe sahihi na sura yako hiyo. Sura yako kaenda kwa jirani kwa mama Jakuni anakufikiria wewe mwizi jambazi. Mdomo kama ukosa meno. Tena baba sikiliza. Baba tena koma kuchulia nyumbani kwangu asubuhi asubuhi kama hii. Wewe baba ushawahi kutimuliwa na ufagio?
Alafu
Hebu toka sikufagie mimi. Yo.
nimesikia Laya anaolewa.
Wewe chizi.